Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Afya Dr. Saif Suleiman Rashid amewataka Watanzania kwenda kuchunguza afya zao ili kujua kama wana saratani yeyote, hali itakayowasaidia kupata tiba mapema na kupona kabla saratani hiyo haijashindikana. Dr. Saif ameyasema hayo leo Kunduchi jijini Dar es Salaam mara baada ya kushiriki matembezi ya kilomita 6 ya kuchangia matibabu ya saratani ya matiti kwa wanawake, maandamano yaliyoandaliwa na taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ushirikiano na mtandao wa simu za mkononi Tigo pamoja na The Pink Sandy Fun Walk.
Changamoto ni nyingi. Moja ni ugunduzi, kwamba watu hawajijui afya zao. Mtu anakuja kuonekana na saratani ya matiti katika kiwango ambacho imeshafika kwenye stage ya mwisho, na kwa hiyo matibabu yanakuwa magumu kuweza kumpatia. Na kingine uwezo wetu wa kutoa matibabu haya kutokana na kwamba mahitaji yetu katika eneo lile la matibabu inakuwa ni mengi na makubwa na gharama zake ni kubwa.
Kwa hiyo sisi kama Tigo tumefurahi sana kuwepo hapa. Tumeweza kuwa sio tu tumekuwa sponsor, lakini vile vile tuko hapa zaidi ya wafanyakazi wa Tigo 300 ambao tumeshiriki katika matembezi haya ya hisani kwa ajili ya kuchangisha pesa kuelekea kwenye matibabu ya kansa, lakini vile vile kwa ajili ya kuleta mwamko zaidi kwenye jamii, kuweza kuhamasisha wanawake waweze kwenda kwenye utambuzi wa haraka, kwa sababu tunaambiwa kwamba kansa hii ikiweza kubainishwa mapema inaweza ikatibika.
Naweza kusema ni kwamba kina mama mnafaa mjitokeze wengi, kina baba pia. Saratani inashika wanaume na wanawake pia. Sasa tukipata hii awareness inasaidia kila mtu. Tatizo ni watu wanaenda kujulikana saratani kisha kuwa imepita mbele sana. Nitakana ijulikane mapema ili iweze kutibiwa. Saratani inatibika. Kilichonisukuma ni kwamba ni create ile awareness kwa wenzangu, wajue kwamba kuna hii kitu inaitwa breast cancer, kuna aware, yani to create ile awareness kwa kila mtu ndio imenisukuma.
Tuendelee na Kurasa. Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limewataka Watanzania kusoma na kuelewa vyema katiba iliyopendekezwa hivi karibuni ili kubaini vyema mambo muhimu ambayo katiba hiyo imetakiwa kuwa nayo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa JUKATA Deus Kibamba wakati akielezea uchambuzi yakinifu wa katiba iliyopendekezwa hivi karibuni. Aidha, Kibamba ameitaka serikali kutoa katiba ya rangi na maudhui moja inayofanana ili kuondoa utata wa kuwachanganya Watanzania.
Wengi wamesikia tu na kwamba katiba hizi zinazopendekezwa kwanza hazijatoka kwa wingi, mpaka hivi sasa hakuna nakala za kutosha. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba tumetoa wito kwa serikali itoe, iwezeshe kupatikana kwa nakala nyingi za kutosha za katiba hii inayopendekezwa, ili Watanzania wasitegemee kusikia, wasome wenyewe waweze kujua yaliyomo na yale ambayo yameondolewa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imetakiwa kuondoa matabaka katika huduma muhimu za kijamii, haswa zile za afya na elimu, ili kuleta usawa na kuboresha uzalendo na upendo miongoni mwa Watanzania ambao wamekuwa wakigawanywa kwa matabaka katika huduma hizo. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Bavicha Pasco Patrobas wakati alipoambatana na vijana wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam kutembelea wodi ya watoto na kutoa baadhi ya zawadi katika hospitali ya Mwananyamala.
Tunaweza tukapata kila Mtanzania haki zetu za kijamii. Haki za kijamii ni pamoja na kupata huduma nzuri za afya, ikiwa ni pamoja na maji, umeme, ikiwa ni pamoja na huduma nzuri za shule. Leo hii unaweza kuona wazazi wengi hapa watoto wao wagonjwa, wengine wako katika hatari kabisa, lakini watoto wa viongozi wakiugua wanapelekwa India. Sasa unaweza kuona tofauti tulionayo. Tumeshatengeneza ubaguzi wa kimatabaka, yaani tunawabagua watu kwa mapato yao ya kiuchumi, yani uwezo wa kiuchumi. Watoto wa viongozi wanatibiwa kwenye hospitali za juu kabisa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.